Niliwahi kusikia wanasema mngurumo wa gari unaweza kusababisha wanyama wengine tusiwaone mbugani kirahisi, kwa sababu wanyama hao hupenda utulivu. Kwa hiyo wakisikia mngurumo wa gari wanaweza wakakimbia wakaenda mbali. Sasa kampuni ya kitalii ya Mount Kilimanjaro Safari Club ambayo ipo kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti imevishwa taji la ushindi baada ya kuanza kutumia magari yanayotumia nguvu ya umeme wa jua kutembea. Ni tofauti na diesel au petroli kama tulivyozoea kuona zikitumika kuendesha magari. Kampuni hii inatajwa kuwa ya kwanza Afrika Mashariki kutumia magari yenye mfumo huo. Najua unaweza kuwa na maswali mengi au kutamani kuona hayo magari yanavyofanya kazi baada ya mimi kusema hayo. MillardAyo.com na Ayo TV zinatambua hilo, ndio maana zimefunga safari mpaka Serengeti.
Kwa majina naitwa Peter Masonda. Mimi ni Lodge Manager wa Grumet Hills Lodge na tuko hapa kwa shughuli zetu za utalii wa picture na kampuni ya MKSC Mount Kilimanjaro Tanzania. Teknolojia sasa hivi inakuwa sana na hatimaye sasa magari haya mapya yanayotumia mionzi ya jua na yanaendeshwa kwa kutumia charging, na kwa sisi kama Watanzania inakuwa ni ngeni kama si mwajiri wetu ambaye ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni hii ya Mount Kilimanjaro kukutana na baadhi ya wadau na watengenezaji wa vifaa hivi vinavyotumia mionzi ya jua kwa kuchaji na hatimaye kufanya shughuli hizi za utalii. Amekutana na kampuni na watu wa kutoka nchi za Ujerumani ambao walikaa na kumkonvinsi, japo najua ilikuwa ni ngumu kwa mwajiri kukubali kwamba teknolojia hii ingeweza kufanya kazi kwenye nchi hii ya Tanzania, kwa sababu kwanza mwekezaji amewekeza mbali na kampuni ambayo inaweza kujishughulisha na haya mambo inatoka nchi ya mbali, ng'ambo ya nchi yetu. Na baadaye walimshawishi wakakubali kuja kufanya naye kazi hapa na yeye mwenyewe akawakubalia kufika. Ni gari ambazo ni za kawaida sana, ni Toyota Land Cruiser kama unavyoiona hapa, lakini ni haitumii injini ya kawaida inayotumia mafuta diesel ama petroli kama tulivyozoea kwa magari mengine mengi yanayoonekana Tanzania na duniani kote. Lakini hii imetolewa injini yake ya kawaida na kufungwa vifaa maalumu vinavyoweza kupokea charging na kukaa kwa muda usiopungua masaa 12 baada ya kujaa betri zote kwa ujazo ule unaostahili wa 100%. Kwa hivi ni teknolojia mpya ambayo wengi tumepokea kwa mikono miwili na ni wasaa sasa kwa Watanzania nao kuifurahia teknolojia hii. Tumezoea gari za kawaida ambazo zinatumia mafuta zimekuwa zikitumia gia na kufanya exchanging ya hapa kwa kitambo fulani, lakini hii ajabu yake kwa sababu kadiri unavyotembea na hii gari ndivyo mwendo unavyozidi kuongezeka, na vile unavyopunguza accelerator yako ndivyo inakuwa kama breki, na uendeshaji wake ni wa kawaida sana, ni kama naweza nikasema ni hizi automatic gear drive ambazo yenyewe ukiseti namba 2 unaweza kwenda na unao nafasi kubwa vile vile ya kusimama kwa kutumia gia hiyo hiyo pasipo kumsumbua mteja wako aliyoko ndani ya gari. Uhai wa mfumo iliyofungwa kwenye gari hii unaweza ukadumu kwa miaka isiyopungua 8 mpaka 10, ambapo utafanya marekebisho madogo kwa mabadilisho ya betri na vitu vingine. Mpaka sasa hivi tunao madereva wawili ndani ya loji yetu ambao wanaendesha gari hizi, na mafunzo yametolewa hapa, na baada ya muda kidogo kadiri ya mwajiri atakavyokuwa ameona na jinsi wanavyoona na wadau mbalimbali wanavyozidi kuyafurahia magari haya, tunaamini ataongeza mafunzo kwa madereva wengine wengi zaidi, kwa sababu teknolojia hii inazidi kukua siku hadi siku. Kwa shughuli za utalii linasaidia kwa kiwango kikubwa, na hivi sasa limekuwa na dimandi kubwa kwa wateja wetu ambao wamekuwa wakitembelea loji yetu. Mara wanapofika wanafurahia kuitumia gari hizi ambazo ni teknolojia mpya Kwa sababu kwanza zimekuwa ni rafiki sana kutokana na shughuli zenyewe za utalii, zinataka umsogelee saa nyingine mnyama karibu ili uweze kumfurahia zaidi. Kwa hivi inakuwa ni rahisi kusogelea kwenye shughuli husika ambayo imekupeleka. Lakini pia katika uendeshaji na tofauti ya gharama za uendeshaji wa gari hizi ni kwamba gari za kawaida tunatumia mafuta na bado tutahitaji service oil filters na engine oil, diesel filter kwa ajili ya service. Hali ambayo kwa kupitia magari haya sasa gharama kama hizo hakuna na hakuna matumizi makubwa ya spare part. Na kwa madereva wanaotumia gari hizi ni madereva ambao wamepata mafunzo hapa hapa ndani ya hii loji kutokana na watengenezaji wa gari hizi kututembelea kwenye loji yetu na baadaye install hizi gari vifaa vinavyostahili na kuendesha training ya muda mfupi kwa madereva wetu na sasa ndio wanaotumika hapa ndani. Asante. Kwa gari za kawaida ambazo zimekuwa zikitumia nishati ya kawaida ya mafuta ya diesel, ni kwa siku tunaweza kutumia lita 50 ambazo ni sawa na takribani 120,000 kwa bei za mafuta zilizopo hivi leo, ambapo unaweza kuzidisha mara siku 30 ukapata milioni 3 hivi, na unaweza ukaangalia milioni 3 ni fedha nyingi kwa mwezi, na sasa tumekuwa tukiendesha shughuli hizi kwa kutumia magari takribani miezi 4 mpaka hivi sasa. Unaweza ukaona tofauti kubwa ni zaidi ya milioni 12 hivi sasa tumekwisha kuziokoa kwa kutumia teknolojia hii mpya kabisa.
Naitwa Fatma Hassan, ni meneja msaidizi wa Lodge ya Grumeti Hills. Napenda pia kuwakaribisha Watanzania wote kuja kutizama hii teknolojia yetu ya magari yanayotumia nguvu za umeme ama mionzi kwa kutoa huduma za utalii hapa kwenye hifadhi ya Serengeti. Kwa kupitia huduma yetu hii ambayo tunaitoa ya utalii kwa upande wa magari yanayotumia mionzi, naweza kusema kwamba wageni wetu wanafurahia sana huduma hii kwa sababu imekuwa ni nzuri kwao kuweza kuapproach wanyama kiurahisi wanapokuwa wanafanya night game drive ama game zozote kwa hapa ndani, kwa sababu haimbuguzi mnyama, kwa hiyo inakuwa ni rahisi ya kwa wageni kuweza kumsogelea mnyama kiurahisi zaidi.
Kwa jina naitwa Godfrey Nkini, ni guide wa Mount Kilimanjaro Safari Club. Tumekuwa tukiwahudumia wageni hapa kwa ajili ya safari za mchana na za usiku kama night game drive. Na kwa mwaka huo tunapata kati ya wageni kuanzia 7,000 mpaka 8,000 kwa mwaka. Na wageni wetu mara nyingi wanapofika katika maeneo haya wanafurahi kuona wanyama wanaohama, hawa nyumbu pamoja na pundamilia kwa pamoja wanaenda kaskazini, wanakuja maeneo haya na kuelekea mpaka Ngorongoro. Na mara nyingi wageni wanapokuja, wanaporudi kule makwao, wanakutana na wenzao, wanawauliza huko mliokwenda mmeona nini? Wenyewe wanasema tumeona wanyama hawa, tumewaona simba, tumeona duma, tumewaona fisi. Kwa hiyo wanakuja wanawashawishi wenzao tena, wanakuja tena kutembelea nchi yetu. Na tulipoweza kupata haya magari yetu ambayo yana teknolojia mpya ya kutumia umeme, umetusaidia sana kwa sababu ni kitu kigeni, na hata kwa wageni wanapofika ni vitu vigeni, hawajawahi kuviona. Kwa hiyo wanajaribu kuona gari inayotembea isiyotoa kelele, iko kimya, na wanyama pia wanashangaa kwa sababu ni vitu vigeni, wanaona kitu kinasogea lakini hakitoi sauti.